Jesus came for you.
Ukae na Mungu siku zote, lazima uwe mtii, lazima uwe na imani, lazima mtegemee Mungu katika kila jambo. Ndivyo Mungu anavyotaka. Sio uzitegemee akili zako, tumia akili zako, lakini mtegemee Mungu katika kila jambo unalofanya. Ujuaji, wapendwa, ni shida kubwa ambayo ipo makanisani siku za leo. Ujuaji. Mungu ametupa tumwabudu. Ingia kama mtoto wa Mungu usiyejua chochote ili upate chochote. Lakini ukiingia humu, imani yenyewe imetindika. Huna imani. Hata uliko nyumbani kule huna imani, unasema huna imani, halafu bado unatuletea na cheo chako humu kanisani. Nyumbani kwenye akipita tu panya hivi, yani panya tu wanakuwa na safari zao. Kuna baadhi ya mazingira huwa yanawapa nafasi panya kupita njia hizo, wanaenda kwenye shughuli zao mjini huko, mjini mwa panya, lakini huko mjini, afu wanapita wanarudi. Anapita tu kwa jina Yesu. Huyu panya sio wa kawaida. Shindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Panya, panya nakataa roho za panya. Panya ni tauni, ugonjwa wa tauni. Nakumbuka katika Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa 4, ile aya ya kwanza na ya pili yani unahangaika na kiumbe wa Mungu ambaye anapita zake tu safari. Mungu atusaidie sana kanisa. Ujuzi, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Niliwaambiaga kipindi fulani kuna mtu yani anajua neno la Mungu, anajua vita vya kiroho sio kawaida. Kwa hiyo hata tembea yake anatembea akiwa makini. Katika jina la Yesu, umeona umekuja kwa njia ya upepo pale kwenye dirisha na kuona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu anaondoka, anaenda. Mtu akimtumulia vumbi, kwa jina la Yesu, roho ya mafua umeshindwa, tembea. Ikitokea amepigiwa honi bibi akashtuka, kwa jina la Yesu, roho ya hofu. Hatukuumbiwa roho ya hofu. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari ule wa 7. Tukuumbiwa roho ya hofu na woga. Yaani nikwambie, ujuzi wako huo utakupa tabu. Utaona wokovu ni kazi, utaona wokovu ni mzigo, utaona wokovu ni kama sijui sheria gani. Kumbe ungejiachia kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu, weka tumaini kwa Mungu, jiachilie kwake kama vile huna akili nzuri. Ukishajiachilia huku ukatii na kufanya yale maagizo na kuishi maisha matakatifu, nataka nikwambie, tambalale kwa Yesu, tambalale, utaimba. Cheza na imani, cheza na wokovu, cheza na kila kitu. Hey. Kwa Yesu kuna milima, kwa Yesu kuna itakuwa ni milima kweli, maana hujazama kwenye neno ukamwachia Mungu akufanyie mahali tambarare. Mungu atusaidie sana. Kuna wakati Yesu alitoa mfano mgumu sana. Akawaambia nyinyi watoza ushuru, makahaba, wezi, wanyang'anyi, nyinyi wajuaji, nyinyi wa sheria. Yesu anawaambia, anasema hawa watu mnaowadharau leo, hawa wajuaji wa makahaba sio ni nini, watawatangulia mbinguni. Yaani watawatangulia mbinguni. Unajua kwa nini alisema maneno haya? Ni kwa sababu alivyokuja Yesu hawakumwamini. Wameshika sheria za dini, wameshika taratibu za dini, wameshika yale mapokeo, hawakutaka kumwamini Yesu na kumruhusu Yesu. Amekuja Yohana Mbatizaji, amebatiza watu, wanabatizwa ubatizo wa toba ya ondoleo la dhambi. Wao na sheria zao hawakuamini, wakagoma kubatizwa, wanajihesabia haki. Sisi tunasali mara mbili kwa siku, tunafunga, tunashika sheria, tunashika taratibu. Huyu anaongea kitu gani? Batizo wa ondoleo la dhambi wapi na wapi? Waliamini na walijua unatoka kwa Mungu. Watu wakaamini. Ndio maana Yesu kuna mahali 21, 25 kwenye Mathayo ukisoma, wamekuja wanamtest Yesu. Wanamwambia Yesu, unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Ukisoma hapo utapata hiyo habari. Yesu akasema, aha, mmeniuliza hilo swali na mimi nitawauliza swali. Yesu akasema, si mnakuja kwa hila? Sikilizeni, kama ndio hivyo usanii, na mimi ni msanii sasa, na mimi nitawauliza swali. Mimi nakwambia kwa Yesu hatunaga usanii.
Maana umetayarishia usanii eti unajifanya kanisani, haleluya, amekuwa mapenda Yesu, lakini ukiwa njiani jiji unaharibu, unaharibu, huna ushuhuda hata nyumbani, unaharibu, unamfanyia Yesu usanii kanisani. Na yeye anasema alichopanda mtu ndicho atakacho. Ukipanda usanii utavuna. Anayetoa mazao ni nani? Ni Mungu, si ndio? Na yeye anakupiga usanii. Wanasikiliza. Mnaniuliza kwa mamlaka gani? Na mimi nitawauliza swali. Ule ubatizo wa Yohana ulitoka kwa Mungu au ulitoka kwa wanadamu? Na nyinyi jibuni. Waliposikia ile swali wakasogea nyuma pembeni. Watu wa siku hizi walikuwa hawana haraka sana. Wakiona swali gumu wanasogea kujadili. Kasogea pembeni. Tukisema ulikuwa kwa Mungu, kweli ule ulitoka kwa Mungu. Tukisema umetoka kwa Mungu, atatuuliza kwa nini hamkuamini? Lakini tukisema kwamba ule haukutoka kwa Mungu, ulitoka kwa mwanadamu, unaona watu hawa watatupiga. Yaani watatupiga kwa sababu wanaamini. Sasa anyway, wewe si unajua namna kujibu twende. Yesu tumekuja. Hatuelewi ulitoka kwa nani bwana? Yesu akasema, mmeletea usanii namba 2 na mimi napiga usanii. Hata mimi sijui mamlaka haya anafanya ya nani, hata sielewi. Siwajibu. Na mimi siwezi kuwajibu. Unaona? Ujuzi. Ujuzi. Yaani kama ni ujuzi hakikisha uko ujuzi kwa Mungu. Kama ni ujuzi unaojua, ujuzi changanya na ujuzi wa Mungu. Changanya na neno la Mungu, changanya na utii, changanya na kuishi maisha ya Kristo.
Jesus came for you.